Lazima ukumbuke kwenye maisha yako, lazima uwe na kitu kinachoitwa focus, kwamba ili ufanikiwe lazima uwe na lengo mahususi unalolihitaji kwenye maisha. Nataka nikuulize swali, je, gari lako bado limekusubiri? Watu wengi kwenye maisha magari yao ya mafanikio yameshawaacha njia panda, kwa sababu ulipoteza muda mwingi sana kudili na watu, kudiscuss na watu, kupiga umbea na watu. Kuna vitu vinazidi kutokamilika kwa wakati, au vingine kukuacha, au fursa nyingine kupotea. Nataka nikuulize jambo hili, je, kwenye maisha yako lengo lako mahususi ni lipi? Focus yako ni ipi? Kuna wataalamu wengi wameandika juu ya hili. Mtaalamu mmoja mkubwa anaitwa Steve Jobs aliwahi kusema hivi kwamba lengo lako mahususi ni uwezo wako wa kusema hapana kwa vitu ambavyo havichangii kwenye malengo yako ya muda huu. Sasa wewe una malengo gani muda huu, na ni vitu gani ambavyo vimekuwa ni kizuizi kikubwa kwenye maisha yako? Inawezekana unalenga kusoma kitabu, lakini ghafla picha fulani inatokea, unaanza kuiangalia. Inawezekana ulilenga kwamba sasa nifanye kitu fulani, nianzishe biashara fulani, lakini kumbe ghafla kinatokea kitu, nikaende kuangalia mpira, nikaende kusikiliza nyimbo fulani, nikaende kumwangalia msanii fulani. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu si vya muhimu, lakini ukifocus kwenye vile vitu utaharibu focus ya vitu vya muhimu kwenye maisha. Nataka nikwambie kitu kwamba hapa duniani kuna mambo makuu mawili ambayo yanakuharibia lengo lako mahususi kwenye maisha yako au focus yako kwenye maisha. Kitu cha kwanza tunasema ni vizuizi ambavyo ushawishi mbovu. Ni vizuizi vyenye ushawishi mbovu ambavyo vitu hivyo unavijua kabisa havikupeleki popote, lakini kuviacha imekuwa ni ngumu sana. Kuna tabia kwenye maisha yako, unajua hii tabia ni mbaya sana, lakini unashindwa kuiacha. Let's say unajua pombe ni mbaya, lakini unashindwa kuiacha. Unajua kuvuta sigara ni vibaya, lakini hauwezi ukaacha. Labda kufanya masturbation ni mbaya sana, lakini huwezi ukaacha. Lakini pia cha pili ni vizuizi hasali. Vizuizi hivi ni tunasema ni honey distractors. Ni vizuizi ambavyo vinaonekana vitamu, lakini matokeo yake ni mabaya, ambayo ni kitu ambacho huwezi ukaona madhara yake hapo hapo. Lazima ujue kwamba kwenye maisha yako ya hapa duniani kuna addiction ya vitu, tabia au mambo ambazo hujui ni mbaya au hujui ni vibaya au huyajui kama ni mabaya, yataleta matokeo mabaya kwa wakati huo, lakini kumbe yana athari kubwa sana. Let's say unasoma kitu fulani ambacho hakilengi zaidi kukuboreshea au nakupa focus kwenye kitu unachokihitaji. Kihalisia hutopata madhara yake, lakini kadri unavyozidi kukifuatilia unaweza ukute kinakuondoa nje ya reli. Kuna tabia kwenye maisha yako bila kuweza kufuatilia zaidi, unaona ni nzuri, lakini kumbe zinakuathiri na zinakutengeneza kuzidi kupoteza mwelekeo kwenye maisha. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua ujiulize maswali haya matatu. Swali la kwanza, jiulize, je, ni tabia ipi kwenye maisha yako unajaribu na kujitahidi kuiacha lakini imekuwa ni king'ang'anizi, haitaki kukuachia? Lakini pia jiulize, je, ni tabia gani unajaribu kuiacha lakini bado inakuwa haiwezekani? Je, jiulize, je, nifanye jambo gani kwenye maisha ambalo litaweza kunipa ile focus ya kuweza kulifanya muda mrefu lakini nisikate tamaa? Je, jambo hili ninalolifanya, mambo haya ninayoyafanya, vitu ninavyovifanya hapa sasa hivi vinaweza kufanyika kwa muda mrefu na bado nizidi kuwa na focus kwenye vile vitu? Je, kati ya watu ambao sasa unaelekea kukata tamaa au kukosa focus, na wewe ni miongoni?
Je, kuna biashara ambayo ulikuwa umejitahidi kufocus lakini sasa focus imeisha? Kuna kazi ulikuwa una focus lakini sasa hivi umekata tamaa? Kuna huduma ulikuwa unalenga kuifanya lakini sasa distraction zimekuwa ni kubwa sana kuliko uwezekano wa kuzifanikisha. Nataka sasa hivi badilisha focus yako, lenga kwenye kile kitu kinachokufanya utoke mahali, utoke chini, kuliko kuendelea kuvipa nafasi vitu ambavyo havikufikishi popote. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.